Kocha, leo tumemaliza mazoezi katika session ya Kieleweka hapa Zanzibar. Kiufupi, kwa siku mlizokaa na wachezaji, unazungumziaje mazoezi ya tarehe hii?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko katika afya njema, physical mentality, nafikiri wachezaji wote wako katika kiwango kizuri, sio? Yes, nafikiri ilikuwa ni mazoezi mazuri. Tumepata kufanya labda section karibu 4 asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa siku mbili. Lakini tumepata kucheza mechi ambayo tumeweza kuona vipi tunaweza pa kuanzia, sio? Nafikiri ni kitu cha muhimu kuona kwamba tunapata pa kuanzia. Kwangu mimi naona tumepata pale pazuri, so ni mazoezi mazuri na wachezaji wote, kila mmoja ambaye yupo hapa anaonekana anataka kupata nafasi. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kwetu, sio? Mimi naona tuna progress. Ni jambo jema kwa jinsi tulivyoanza.
Wewe ni kocha msaidizi wa kikosi cha Taifa Stars na safari hii tunaona kuna maingizo mapya hasa wachezaji ambao walikuwa wakicheza nje ya mipaka ya Tanzania. Pengine katika kumshauri kocha Adel Amrouche, kuna ugumu kiasi gani katika mchujo wa kupata wachezaji 30 ambao wataenda kule Cote d'Ivoire?
Nafikiri kazi ilianza zamani, sio? Na nafikiri ni kazi moja ngumu, na tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na mwalimu muda mrefu, muda mrefu. Hii tunamalizia tu, lakini tumeanza kwanza kuchunguza wachezaji ni muda mrefu. Tumejaribu kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye timu zao, wanacheza, tunafuatilia. Kwa hivyo kuna chemistry kubwa kwa ufupi, na ndo kitu ambacho tulikuwa tunapigania kwa muda mrefu. Tuone tunapata flavor nyingine ili kuona tuna na ile flavor kwetu, tuweze kuona tuna kikosi imara zaidi. Kwa hivyo jambo la faraja kwamba tuna wachezaji ambao wako nje, wanatoka nje, ni kitu kizuri, na kama ambavyo nimesema mwanzo tumeanzia pazuri. Kwa hivyo tunaendelea na nafikiri bado tuna time ya kufanya mazoezi huko tunakoenda. Mimi naamini tutafika pala pazuri baadaye.
Miongoni mwa timu ambazo zinahofiwa na mashabiki ama Watanzania wenye timu yao ni taifa la Morocco, ndio mpinzani mgumu ambaye anahofiwa. Pengine mnavyokuwa katika session kwa namna hii na mnajua kwamba mpinzani ni Morocco, DRC sambamba na Zambia, kipi ambacho mnakuwa mnawaambia wachezaji kuelekea kuwakabili hawa taifa ambalo hivi sasa nashika namba 1 katika ranki za FIFA?
Kwanza mimi nafikiri ni mashindano ambayo yanajumuisha timu zote zile ambazo zimequalify. Kwa hivyo mimi nafikiri hata na Morocco nao wanatuhofia, si vile vile, sio kwa sababu ilikuwa tuko kwenye group moja, tunashiriki mashindano pamoja mpaka sasa hivi tuna point 0-0. Nafikiri ni hata na wao, lakini jambo zuri kwamba tumeweza kucheza nao mechi ambayo tumeweza kuona, na hizi mechi bwana ni mechi za mbinu zaidi, sio commitment kwa wachezaji, psychological mentality, na tunajaribu kupush kwa wachezaji wetu kuona vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri ni acha tuone, acha tukacheze mechi za kirafiki hizi mbili, nafikiri tutapata mwanga mzuri zaidi kupata hizi mechi, na naamini kwamba tutaweza kuanza vizuri na tutacheza vizuri this time kuliko mara ya mwisho ambapo tuliweza kushiriki.